Wote TikTok. Eh?
TikTok.
Na wachawi wote wamejaa kwenye ma TikTok wanahubiri nao.
And witches are full on TikTok also preaching.
Eh?
They're preaching as well.
Wanawake ambao hawana waume ndio wenyewe wanakuwa wanahubiri kwenye mitandao.
Women who are not, don't even have husbands.
Waangalie tu.
They're the one online, like
Yes.
Not just look at them.
just waangalie tu.
My friend, bring the camera on me here.
Yes, sir. Yes. It's good. It's good. Go ahead, Pastor.
Bring the camera.
Go ahead, Pastor.
Hao wachawi ambao mnaowaita wamama wahubiri kwenye mitandao.
All these witches that you call preachers online, where are their husbands?
Wanaume wao wako wapi? Ha? Wanaume wao wako wapi?
Where are their husbands?
Unafikiri kuna mwanaume ambaye ana akili timamu
Do you think there's a man who is wise, mature, and let their woman preach online?
ataacha mwanamke wake ahubiri kwenye mitandao? Ahubiri neno la Mwenyezi Mungu?
Preach the word of God?
Eh? Maandiko akasema kwamba tusiwe sisi sote wahubiri.
The scripture says that let's not all be preachers.
Yes. Yes.
Wanaume wako wapi?
Where are the men's?
Maana ni yeye ambaye ni mwanaume mnyumba, mwanamke yeye ndo ni nani?
Because he's the one who's the
Ni mwanaume, spirit of Jezebel.
That's right. Yeah.
woman is the one who's the man in the house.
Na mwanaume wake ni nani? Ni Ahabu.
Roho Jezebeli. And the
Yes, sir.
Jamani, Bwana sana.
man is Ahab.
Unajua Ahabu ni nani?
You know who Ahab is?
He was a powerless king
Yeah.
Alikuwa mfalme asiyekuwa na nguvu.
in Israel.
Katika mfalme dhaifu katika Israeli.
Yeye ndo anakuja.
Hallelujah.
Ili shamba hili.
Come and go this garden, this king.
Wewe uko mfalme. Kwa nini uko sawa vile mwanamke?
Why are you like a woman?
Akakamata na saini ya mfalme, akasaini.
He also took.
Na wote akufa.
Yes.
He
Simama, ili shamba utalipata. Eh?
wrote. Jezebel was the one that wrote for Naboth to die.
No mahubiri hiyo, no mahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, praise the Lord.
Mimi ni Pastor Mwalibola.
Pastor Malibola.
Na masauti kama wanaume.
And the voices like men. Hallelujah.
Wanaume wenu mbona hawakujaki kwenye malife zenu?
Why don't y'all's men come on your
Hallelujah Bwana.
That's right, sir.
lives?
Wako wapi watoto wenu mbona waokoke?
That's right.
Where are your children?
That's right.
Eh?
Why aren't your children saved?
That's right.
Hallelujah Bwana.
That's right, sir.
Jehanamu ndio mtaenda na hizo roho zenu.
Yeah.
Hell is where you're going to with your spirit because you're working for
Maana mnatumikia nani? Mungu mwingine.
Go ahead, Pastor.
another God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's true.
Amen. Hallelujah.
Go ahead.
Haleluya Bwana.
That's true.
Ili ni kanisa takatifu.
Yeah.
This is a holy church.
Wadada watakatifu, wamama watakatifu wananyamaza.
Holy sisters, holy mothers, sitting quiet.
Wow.
Wananyamaza.
Sitting quiet.
Wanaheshimu wanaume wao.
They respect their husbands.
Inabidi mwanaume wako na yeye akuje ku live.
Your men have to come on your life and say, truly my woman
Haleluya Bwana. Aseme kwamba kweli mwanamke wangu ni mwanamke ambaye ana heshima kwa Mwenyezi Mungu.
That's right, sir. Go ahead, Pastor.
who has respect
Alete ushuhuda.
Go ahead, Pastor.
with God.
Haleluya Bwana.
She respects God.
Yes.
Lakini kwa sababu ni roho ya Yezebeli,
Wow.
But because it's a spirit of Jezebel, the spirit
roho ya kutawala wanaume.
Mm.
of having authority over men, they even come
Wanakuja hata mkanisa kutawala mchungaji.
Mm.
in churches having authority over men.
Haleluya Bwana. Unaweza kutawala tu a wicked pastor.
Yeah.
You can only
Hapana pastor ambaye ana Roho Mtakatifu.
That's right.
have authority over a weak
Haleluya Bwana.
Yes.
pastor, but not the one who has the Holy Spirit.
You see, is a system.
Ni mfumo.
Na watumishi wachungaji nao wa mavurugu mkanisa.
And these pastors, Ahab,
Kimya.
chaos is in the church is quiet.
Wamama.